Shem. Shem.
Mm.
Za asubuhi.
Salama vipi?
Salama, sio kawaida yako shemeji, maana wewe nakuzoeaga saa sita sita ndo unaamka. Sasa nashangaa leo mapema sana uko nje. Kuna nini?
Hamna.
Na upo kama kwenye mawazo fulani, unaumwa?
Hamna shemu, mimi nipo kawaida. Nimeamua tu niamke mapema nije nikae tu hapa.
Shemu yangu mimi nakujua. Yaani sijakuzoea hivyo kabisa, nakujua vizuri.
Mambo tu madogo madogo ya kidunia shemeji. Ndio hivyo, yaani mtu unaweza kujiona sijui una nuksi, sijui ndo sijui umeumbwa vipi, yaani sijielewi kabisa yani shemu, yani sijielewi, yaani kila siku mimi tu, mimi tu, mimi tu.
Wa kazini wanafanyaje? Maana mimi bado sijajua kabisa tatizo lako lile ambao unakufanya wewe unawaza hivi. Ni mikosi gani shemu wangu?
Labda tu nikuelekeze kiufupi shemu, yaani kiukweli mimi hapa kila mwanamke nitakayekuwa naye kwangu mimi nakuwa ni bahati mbaya. Hata nimpende vipi, hata nimuonyeshe upendo wa aina gani, yaani mwanamke inaonekana kama simpendi. Yaani shemu acha tu.
Shemu wangu, unajua sasa hivi wakati huu uliopo huu kwa wanawake tatizo. Na mwanamke labda wewe shemeji yangu kitu kimoja hujakaa chini hujaangalia. Sisi wanawake kuna vitu ambavyo tunavitaka. Kuna malengo yetu ambayo inabidi tufikie. Kuna vigezo ambavyo mwanaume inabidi uwe navyo shemu wangu. Labda inabidi uwe makini kwenye kuangalia hilo. Ujue mwanamke huyu ana tabia hii, mwanamke yule ndiye huyu. Ukijua huyu mpole nenda naye kiupole. Huyu mkorofi nenda naye kiukorofi. Umenielewa? Wanawake wape kitu anachokitaka, utadumu. Jaribu kuangalia kwenye hilo. Usiangalie uzuri, usiangalie nini. Yaani shemeji, kila kitu kitakaa sawa.
Basi acha tu mwenzio, yani shemu, yani najihisi na mikosi, nuksi, kila kitu nahisi mimi. Yaani wanawake sikai nao.
Yeah. Vipi hapo?
Vipi shemu za asubuhi?
We nani shemeji yako? Wewe ungekuwa unaujua ushemeji ungefanya mambo kama haya? Eh? Wewe si mtu mzima. Kwani hujielewi? Ah, nawe mwanamke umekosa nini? Wewe.
Mimi wangu kuna shida gani?
Shida huyo? Shida huyo?
Mimi sioni shida.
Nitakupiga na maji mimi. Kama Musa, mjinga.
Kwani nakosa gani mimi mpaka unipige na maji?
Wewe hapa unafanya nini na umpumbavu? Eh?
Kwa mimi nisimsalimie shemeji yangu?
Umsalimie nini? Mmekaa mnatongozana huko, ah, hujaona sehemu za kusalimiana. Mbona hamjasalimiana ndani?
Shemeji sisi tumetongozana.
Mbona hamjasalimiana ndani?
Nimemtoka ndani kumwaga maji na mkuta hapa, ndio maana nikaja kumsalimia.
Kwa nini huja hapa kumsalimia hapa?
Yaani
Ah, hujaona sehemu za kumwaga maji. Mbona hujaenda kumwaga maji nyuma?
umesikia
Mbona hujaenda hujamwaga maji pale? Mpaka hujamwaga maji hapa uonge na umpumbavu.
umesikia ndugu yangu? Umesikia ndugu yangu, wewe ni mwanaume mwenzangu. Mimi kuna jambo linanisumbua.
Ndio ni chiti? Eh? Ndio ni chiti? Hivyo unajua mimi nakupenda kiasi gani? So wewe mke wangu. Unajua mimi nakupenda kiasi gani? Mpaka unakuja unakaa hapa unaanza kutongozana tongozana tu ulifikiri mimi sitaona eh? Au ulifikiri mimi sipo?
Mangu mimi sijatongozana na huyu, nahisi tofauti.
Sitaki kuchukua sheria mkononi. Sawa bwana.
Yaani ndugu yangu,
Wewe. Mwenye nyumba mimi urafiki yako. Wewe unahama.
sasa nisikie
Na wewe ukiongea na kupata sasa hivi, wewe unahama.
sikiliza basi, nisikilize sasa. Mbona sikia huko mimi nilikuwa naongea naye vitu vya kawaida tu.
Eh? Ah, ehe. Ehe. Ehe.
Jamaa mikosi kila siku mimi tu mikosi.
Ehe.
Nilikuwa naongea naye tu vitu vya kawaida, kuna ushauri tulikuwa tunashauriana.
Unahama. Wewe unahama.
Umwambie basi mumeo sasa nikihama mimi hapa naenda wapi sasa? Hela sina. Mbona mikosi kila siku mimi nabeba jiwe naondoka nayo.